Good afternoon, Tanzania. You're watching Fabidigo TV Sports News, or your trusted source for accurate, balanced, and breaking news.
Your Fabidigo TV. Usisahau kusubscribe, like, share na kucomment habari za Fabidigo TV.
Alo, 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 karibuni sana watu wa Mungu kusikiliza masuala ya Mungu katika Fabidigo TV. Usisahau kusubscribe, kulike na kukomenti hapo chini ili uweze kuweza kupata habari zetu, na pia na wewe tujue kitu gani kinachokusibu au kinachokukwaza au kitu ambacho umekiona ni cha kutusaidia sisi katika masuala yetu ya habari kupitia masuala ya Mwenyezi Mungu. Tumsifu Yesu Kristo kwa Wakristo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, wasalamu leko. Ni Fabidigo na wasalimia katika YouTube channel ya Fabidigo. Siku ya leo tunataka tuongelee yale yanayohusika na msimu huu ambao tupo. Ni msimu wa Kwaresma, msimu wa siku 40 wa maombi, kufunga na kutoa sadaka ambao huanza Jumatano ya Majivu na kumalizika machweo ya jua Alhamisi Kuu. Ni yani itamalizika machweo ya jua ya Alhamisi Kuu. Yani Alhamisi Kuu, siku ile Yesu anakamatwa ili aweze kufanyiwa kusulubiwa, ndio hiyo tunasema Alhamisi Kuu. Ni kipindi cha maandalizi ya kusherekea ufufuo wa Bwana wetu Yesu Kristo, yani ufufuo wa Bwana wetu Yesu Kristo ile siku ya Pasaka. Kwa hatua ya kusema siku 40, yani hii siku 40 zilitokana vipi? Siku 40 ni siku zile ambazo zilianzia pale Bwana Yesu Kristo alivyokuwa amefunga siku 40 ambazo alifunga ili ajaribiwe na Bwana na shetani, ili ajaribiwe na shetani mbaya, yani alijaribiwa na roho mbaya shetani katika huko nyikani alikopelekwa. Yesu Kristo alikumbana na siku 40 za kutokula na kunywa ambazo zinakumbukwa na watu wa Mungu wa Kristo pamoja na watu wengine wa imani tofauti. Kwa Waislamu wanasema ni ile wanasema Ramadhani, lakini Wakristo wanasema ni Jumatano ya Majivu ambayo ni siku 40 mpaka siku ya Pasaka ambayo ni inaitwa Kwaresma. Kwaresma ni kipindi cha maombi, kufunga na kutoa sadaka ambao huanza Jumatano ya Majivu mpaka kumalizika siku ya Alhamisi Kuu ambayo pale Bwana Yesu Kristo anapokuwa anaingia kwenye majaribu. Kwa vile Kwaresma ni siku zile 40 ambazo ndizo zile ambazo zinafahamika kwamba Bwana Yesu Kristo aliweza kupeleka katika nyika na kujaribiwa na Bwana na shetani. Nisikilize majaribu ambayo Yesu Kristo aliweza kujaribiwa na shetani katika nyika. Shetani alimkuta Bwana Yesu Kristo nyikani akiwa alimpeleka Bwana Yesu Kristo nyikani akiwa anataka kumjaribu akiwa na njaa siku 40. Shetani akamjaribu Yesu Kristo akimwambia, kama we ni mwana wa Mungu, libadilishe hili jiwe liwe mkate. Bwana Yesu Kristo akamjaribu, akamjibu shetani akasema, imeandikwa, mtu hataishi kwa mkate bali kwa neno tu. Jaribu lingine katika kipindi kigumu cha siku 40 kile Bwana Yesu Kristo alikuwa na yupo nyikani kwa siku 40, alijaribiwa jaribio hili ambalo jaribu la pili akajaribiwa kwa kusema, kama we ni mwana wa Mungu, jitupe hapa chini, imeandikwa kwamba malaika wa Mungu watakuja kukushika ili usijikwae. Yesu Kristo akamjibu shetani akasema, usimjaribu Bwana Mungu wako. Imeandikwa, usimjaribu Bwana Mungu wako. Hili ilikuwa ni jaribu lingine katika siku 40 zile za Yesu alizofunga. Jaribu lingine la pili, la nne, la tatu, yani tunasema la tatu, ni lile jaribu ambalo alisema shetani akamwambia Yesu akasema, nimepewa hivi vyote hivi, vyote hivi, vyote hivi nimepewa, endapo utanishuhudia mimi na kuniabudu nitakupa, vitakuwa vyako, maana vyote hivi ni mali yangu. Yani shetani akamwambia hiyo Yesu. Yani Yesu alioneshwa fahari zote za dunia, magorofa, manyumba na kila kitu, kwamba hivi vyote endapo yeye atamshuhudia shetani, basi shetani atampa mali yote ya duniani. Bwana Yesu Kristo kwa vile alikuwa ni Mungu aliyekamilika, ni mwana wa Mungu aliyekamilika, Aliyajua yaliyo aliyaacha mbinguni kwamba ni mazuri zaidi kuliko ya duniani. Akamwambia shetani kwamba imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wake tu na umtumikie yeye. Basi shetani alivyoona kwamba Yesu Kristo ni mgumu wa kubadilika akasepa, yani tunasema akaondoka. Kwa lugha nyingine tunasema aliondoka. Aliondoka yani akazila kumjaribu tena Bwana Yesu Kristo. Na Yesu Kristo alivyoshinda yale majaribu katika siku zile 40, alikuwa ali anywi wala kufanya kitu chochote ambacho, kwa sababu alikuwa katika muda mwafaka wa kujaribiwa na kuwekwa sawa ili aweze kuongoza watu wa Mungu na kuwafundisha watu wa Mungu. Sasa katika hizo siku ndizo ambazo Wakristo wengi kwa vile ni wafuasi wa Kristo, maana Yesu Kristo alisema mimi ndo ndimi njia ya uzima na ukweli. Mtu ambaye apiti kwangu au mtu ambaye anijui mimi, nami sitamjua mbele ya Baba yangu, na nitamkana mbele ya Baba yangu. Kwa kama wataka kulisi ulisi wa milele na kuwa na ulisi wa milele na uzima wa milele, lazima upite kwa Yesu Kristo. Hizo ni imani za Kristo, nami nikiwemo katika imani hiyo. Naomba nisikilizeni wadau wetu, sikiliza hadi mwisho. Kwaresma kama tulivyokuambia. Kwa hiyo ni kipindi kitakatifu kwa wanaoamini, wale wenye imani ya Kikristo kwamba Yesu Kristo ni Bwana wao, Yesu Kristo ni Bwana wetu, Yesu Kristo ni mwana wa Mungu. Ukiamini hivyo kwamba alikufa na kusulubiwa, basi wewe utakuwa ni wa Yesu Kristo. Lakini usipoamini baadhi ya vitu fulani kwa Yesu Kristo kwamba alizaliwa, alikufa, kafa, kafufuka, ina maana wewe sio mfuasi wa Yesu Kristo. Huwezi kusema mfuasi wa Yesu Kristo afu uamini kufufuka kwake. Huwezi kusema mfuasi wa Yesu Kristo uamini katika kufa kwake msalabani. Huwezi kuitwa mfuasi wa Yesu Kristo uamini katika kuzaliwa kwake. Wengi wanaamini katika kuzaliwa kwa Yesu Kristo, hawaamini katika kufufuka. Unajua shetani ana nguvu ya kumdanganya mtu. Nguvu ya kumdanganya mtu ni ile ya kukusaulisha na kukudanganya, kusoma vitabu vingi vya kidunia ambavyo vinamaanisha kwamba Yesu hakufufuka lakini alizaliwa. Na Yesu wengi wao wanasema eti atakuja kuoa ndipo atakuja kuondoka tena, ndio itakuwa kiama. Okay, leo tupo katika upande wa Wakristo, na Wakristo ni wengi sana, hawapendi kulumbana. Wakristo ni wale wanaopenda watu. Wakristo ni wanaompenda Yesu kama vile alisema, pendaneni nyie kama ni baba yenu alivyowapenda. Mpende jirani yako kama nafsi yako. Amri ya kwanza ni upendo. Kwa ukiwa mtu wa Mungu, ukiwa katika kipindi hiki cha Kwaresma, Kwaresma ni siku 40 za mfungo. Kufunga Kikristo kukoje? Unafunga ukiwa unafunga kiroho. Sio lazima kufunga kwa kujionyesha mbele ya watu. Maana Yesu Kristo siku ile amefunga, alikuwa hajionyeshi kwa watu, bali shetani ndo alimuona Yesu kwamba amefunga, basi akaenda kumjaribu. Nawe pia utajaribiwa sana katika kipindi hiki. Unachoambiwa ni kwamba jaribu sana kuwa karibu na Mwenyezi Mungu kipindi hiki, maana ni kipindi cha Pasaka, kipindi cha mateso, kipindi ambacho unatakiwa kuwa karibu na Mwenyezi Mungu. Naongelea Kwaresma, yani manake kwamba wengi hawajui maana ya kufunga. Binadamu aliumbwa kwa roho na mwili. Binadamu aliumbwa kwa mwili na roho. Na unapokufa mwili unajitenga na roho. Roho ni inakuwa na nafsi ndani yake. Na ndani ya nafsi ndiyo binadamu mwenyewe. Yaani roho ni uhai na nafsi ndiyo mtu mwenyewe. Hivi unavyonisikiliza hivi, mimi ni nafsi lakini naongea kupitia mdomo ambao ni mwili. Siku zote ukitaka ufike mbinguni lazima uishi kiroho zaidi. Siku zote ukitaka ufike mbinguni lazima uishi kiroho zaidi. Huu mwili ni boksi tu ambalo lina nafsi inakaa ndani yake na roho inakaa ndani yake. Kwa siku moja Mungu akiamua kuichukua nafsi yake alivyoipuliza pulizia kwa Adam siku ile na muumba Adam, ndipo pale mwili na nafsi zinatengana. Hapo tunasema binadamu ameshafariki. Ameshafariki kwa sababu sisi tunaenda kuzika mwili, lakini nafsi inakuwa haipo. Kwa imani ya Kikristo kwamba watu wanaamini kwamba kuna mwisho wa dunia, na Yesu aliongea hivyo kwamba siku ya mwisho atakuja kama vile umeme unavyokuja katika nchi na unaangaza dunia nzima. Sasa tunaweza kusema Bwana Yesu Kristo sasa kwa hiyo basi kama unataka kufika mbinguni lazima uishi kiroho, usiishi kimwili. Sasa kufunga manake kwamba usifunge kwa kujionyesha mbele ya watu ili watu wakuone kwamba hauli chakula wala kwamba labda umekunjamana uso hauna kitu chochote na kujisema kwa watu kwamba mimi nimefunga. Hapana, funga kwa ajili ya maombi, funga kwa ajili ya kumkaribia Mungu, funga kwa ajili ya kufurahi. Maana mfungo ni furaha, kwa sababu wewe mwenyewe umeamua kumkaribia Mwenyezi Mungu. Unapokuwa unaishi na Mungu kiroho unakuwa na furaha. Sasa Fabidigo TV tunafundisha hivi kupitia vitabu vya Mungu, Biblia na pamoja na vitu vya kujifunza kama tunavyosoma nyaraka hizi za watu wa Mungu walioandika kwa uzuri zaidi. Tunatafakari kwamba Kwaresma sio kipindi cha kufanya dhambi, Kwaresma sio kipindi cha kumnyanyasa mtu, Kwaresma ni sio kipindi cha kujivuna, cha majivuno kwamba mimi nimefunga. Hapana, ufunga kwako ni wewe na Mungu wako. Kufunga kwako sio kumnyanyasa mtu anayekula chakula kwa sema kwa nini unakula. Kufunga kwako ni kiroho. Maana yake nimeongelea mambo ya roho. Siku utakavyokufa wewe au siku utakavyokufa mimi na Mwenyezi Mungu ndivyo nitakuwa najua kwamba nilifanya dhambi au sikufanya dhambi. Mwili unafukiwa chini. Mwili usipooga siku moja unanuka, lakini roho hainuki. Mwili ndio unafanya dhambi, mwili ndio unatuchochea dhambi, mwili ndio unataka kula, mwili ndio unaochochea dhambi zote. Kama ni zinaa, wenyewe ndio unataka zinaa. Kama ni njaa, wenyewe ndio tumbo linauma njaa. Kama ni mdomo, ulimi ndio unaokukosesha. Ulimi wanasema ni kiungo kibaya sana ambacho kinaweza kukufanya wewe kikuingiza motoni. Kwa hiyo basi, katika siku 40 hizi za mfungo wa Kwaresma, jitahidi sana kuifuata imani yako kwa kutenda yaliyo mema, kumkaribia Mwenyezi Mungu. Jitahidi sana kuwa ni mtu wa sala, maana wanasema Kwaresma ni kipindi cha sala, kipindi cha kumkaribia Mungu, kipindi cha toba kwa imani yako ya Kikristo ulionayo. Maana Kwaresma ni Wakristo, tunaongelea Wakristo hapa. Kwaresma, kwa imani yako ulionayo, jiangalie ulivyo wewe, kwamba wewe uliumbwa kwa mwili na roho. Kumbuka siku moja kama ulizaliwa, ipo siku utakufa, utakuwa marehemu. Ukiwa marehemu, manake kwamba hujui utakwenda wapi. Sasa kwa vile Mungu yupo na inaonekana kwa dalili zote, Mungu aliyetuumba anatupenda na kumtuma Bwana Yesu Kristo kuja kutuokoa. Lakini sasa katika kutuokoa huwezi kuokolewa kama wewe utakuwa ni mbishi wa kuwa tofauti na Ukristo. Ukristo ni upendo. Ukristo ni upendo. Ukristo ni amri 10 za Mungu zile ambazo alimwambia Musa kuzifanya na kuzitenda, kuzifanya na kuzitenda, yani uzifuate, uzishike na kuzitenda. Watu wengi wanajua kuzishika amri 10 za Mungu lakini hawazifuati. Kwa mfano, mtu mmoja anakuambia mimi nafuata amri 10 ya Mungu kwa vile amezishika, lakini ni mtu ambaye anazini, ni mtu ambaye anazini, ni mtu muongo, ni mtu mnafiki. Mungu alisema usiue, wewe unaua. Kuna watu wanasema mimi siui kwa kumwaga damu, ila wewe unaua kwa kumdanganya mtu kwenye njia zake za maisha, akafuata njia za uongo, pale umemuua kiuchumi. Mtu kuua sio kutoa damu tu, kuua ndoto za watu huko ni kuua, kufanya chochote huko ni kuua. Lakini pia anasema usiibe, wewe unasema uibi, wakati kwenye ofisi yako labda ni mkuu wa chuo unaiba ada za wanafunzi. Wewe labda ni fundi cherehani unaiba vitambaa vya watu unachakatua, huo ni wizi. Labda wewe ni mtu fulani, kila mtu anaiba kwenye kazi zake. Fisadi, kila mtu huo ni fisadi kwenye kazi yake. Kuchakatua vitu vya watu huo ni wizi. Usije kasema wizi ni kuiba kuku ya mtu. Hapana, tunakataza kuiba. Tunakukumbusha Mungu katutuma sisi ili tukataze kuiba. Hii ndio Kwaresma. Kwaresma inatakiwa uwe ufuate amri 10 za Mungu na kuzifuata. Kama umesema mheshimu baba na mama, usiseme na mheshimu baba na mama huku una hela au mtumii mama yako hela wakati mama yako alikuzaa, alikulea, au mheshimu hapo. Kama wewe unakwenda baa unaonga wanawake wamekuwa ni wengi, au wewe mwanamke unadanga huku mjini alafu mkumbuki mama yako, unadanga, huo ni uhuni, ni kuzini ambako ustahili kusema umefunga. Na ukisema mbele ya watu kwamba umefunga kwa sababu ya kutukuzwa na watu, utapata yaliyo ya dunia, lakini ya mbinguni hayatangazwi. Ndio maana Bwana Yesu Kristo kipindi anaomba alikuwa anajitenga na wanafunzi wake, anaenda milimani kuomba. Mungu amesema yeye ni roho, Anakusikia popote uombapo, hata kama umebanwa kifua ukaomba kwa roho kiroho, anakusikia. Ya nini wewe uende njiani ukajifanyishe kwa watu kama unaomba hey, haleluya sijui nini na nini? Mimi nakwambia Yesu ni roho, Mungu ni roho. Kama Mungu asingekuwa roho, basi yeye asingetusikia. Yeye yupo mbinguni, sisi tupo duniani. Omba kwa njia yoyote kiroho, utapata kilicho chema. Kwa hiyo basi tunaweza kusema Kwaresima ni kipindi muhimu, Kwaresima ni kipindi cha mfungo. Hata mimi pia hapa naongea Kwaresima, namuomba Mungu anisamee dhambi zangu na anipe akili njema Mwenyezi Mungu ya kuwahudumia nyie binadamu ambao mnataka kusikiliza vitu vya Mungu kama hivi vya kuwarudisha mbele ya Mungu. Asante sana, endelea kusubscribe, kulike na comment. Nami ndo Fabidigo katika Fabidigo TV. Yeah.
Fabidigo TV. Usisahau kusubscribe, like, share na kucomment habari za Fabidigo TV.
Good afternoon, Tanzania. You're watching Fabidigo TV Sports News, or your trusted source for accurate, balanced, and breaking news.